Jaji mki yangu mimi tena njo nalawa veru mate na kijijua huko sije kwenda huko jua karibu lanywa hii mapema.
Umo nyumbani nje hatujatambua jambo vyo.
Hatujatambua jambo, inabidi hamna chochote kichobaki.
Mubaki unga tu labda tufike hiyo mikate ya maji tena ukatafute vivyo baki.
Aha, basi sawa mki yangu, mimi nitakwenda mapema nitarudi.
Haya, rudi sasa hapo tena.
Kwa hiyo mki yangu, mimi njo ndage na huko.
Haya, safari njema tena usisahau hivyo vitu.
Haya mki yangu, nitajitahidi rudi mapema.
Haya, rudi sasa tu. Mbano mkato kakali kweli kazi pia umo katini sina ngoja yeye tu va maana hiyo mikate tu nimetenda kila jambo. Ma mtoto katoka saa hizo hapo mtu hajaja ngasa tambua tena nitende nini. Na vinasajisha sana mpata sababu tu ya kwenda lala.
Mki yangu, kumbe hujafika umo kati. Maana nyua huko nasikia zogo zako kuna choweleka.
Sijavika na vitu havilitimu.
Vitu habili timu nini na mki yangu tuambiza tunapika mikate ya maji. Na maji njo ya ovu hapo unga uamu. Au kuniza bwe hazina waka umo kati.
Inabidi kivyo mikate ya maji kukusudi tu vikiano maji matupu eh.
Mikate ya maji na vikiwa maji, usi unga uamo mkati.
Ya Rabbi salama ai.
Kuoa.
Usiseme kuoa afya. Hiyo mikate ya maji inabidi kevo useme tuvike maji haya na mafuta haya na nini?
Mki yangu tuambizana mikate ya maji tena mafuta ya nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ai bano mie mpigo hapa sina mume.